Anastasia Wesenslaus Mwita. Nimeona daraja la Mpirani limekamilika kwa siku 5, hatujaamini. Ndio maana nikaamua mimi kuja kuhakiki. Nimekuja kulihakiki, sijaamini na nikapita mwenyewe, nimeliona daraja limeshakamilika, lina ubora
Kuliko la mwanzo.
kuliko lile la mwanzo. Shukrani kwa Mama Samia, naomba nimpe pongezi zote.
Kwa jina naitwa Salim Kayanda, ni mkazi wa kijiji cha Mpirani. Kwa kweli tunashukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Daraja letu lilikuwa linapitika vizuri, lakini lilipata changamoto. Tunashukuru Mheshimiwa Waziri alipita pia eneo hili akaona changamoto hiyo, lakini Mheshimiwa Waziri alitoa tamko. Tunashukuru TANROADS mkoa wakashirikiana na halmashauri ya wilaya ya Same. Kwa kweli kwa muda ambao waziri alitoa tamko lake, daraja likamilika katika muda ule ule ambao ni husika. Tunashukuru na wananchi wakaanza kupita, na leo hii tuna furaha kubwa sana kuona kwamba magari yanapita, watu wanapita, pikipiki zinapita, na hii imekuwa ni fursa. Kama tunavyojua eneo hili la wakulima, tunalima tangawizi huku, kuna kilimo cha ndizi. Sasa kufunguka kwa daraja hili inaleta fursa kwa biashara zetu, watu kwenda kufanya biashara mbalimbali katika maeneo ya Ndungu ambako ndio kuna hospitali yetu kubwa. Kwa kweli tuna furaha kubwa sana na tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Madhara ya daraja hili ilipotokea ilikuwa wakati wa mvua zikinyesha. Ghafla tu tukaona hilo gari lilisimama hapo mbele limetumbukia na kifusi ya mchanga. Lakini kwa juhudi za TANROADS walivyokuja na wafanyakazi wao na vijana wa hapa, kazi imeendelea mpaka leo daraja limeisha. Mateso ina maana ni kivuko wameshatujengea hapo, tulikuwa tunavukia hapo kwenda shamba, wengine kwenda masokoni. Kulikuwa na daraja la kivuko cha muda kwa kuzungukia huko juu ili kutokea hapo barabara kuu. Mabasi mengine yanalala hapa kwa wasafiri wanaokwenda Dar es Salaam, wengine wanaokwenda Moshi wanapakilia kule stendi. Tunashukuru TANROADS walifanya bidii kwamba kazi imeisha na magari yataendelea kupita.
Naitwa Bakari Sefu, mkazi wa kijiji cha Mpirani. Hali ilikuwa watu tulikuwa tunateseka baada ya daraja kukatika. Kulikuwa na barabara inapita kule juu, magari yalikuwa yanatokea hapa, magari mengine ya abiria yalikuwa yanalala hapo ng'ambo. Sasa hivi tushakuwa na furaha, maana magari yanapita, pikipiki zinapita, watu tunapita. Kwa hiyo tunashukuru serikali imetujengea daraja kwa muda mfupi sana. Waziri alifika hapa akaahidi kuwa daraja baada ya siku 4 daraja liwe limekamilika. Na kwa hiyo waziri alivyoondoka ni kweli daraja limekamilika kwa siku chache.